Ni miongoni mwa vitu ambavyo tumekuahidi sisi Informative TV ni kukupa elimu, lakini pia kuweza kufahamu ndani ya elimu kuna nini zaidi. Tuko katika maonesho ya elimu, ujuzi, ubunifu, na sasa nimetembelea katika banda la Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu ADEM, na hapa nimekutana na mrembo, yeye atatuambia dada anaitwa nani, na moja kwa moja ADEM imekuja kwa ajili gani katika maonesho haya, ni kipi haswa ambacho wameletea wakazi wa Tanga katika maonesho haya. Karibu sana dada, tufahamishe majina yako.
Asante, naitwa Elizabeth Anthony Mgamba kutoka ADEM. Wana ADEM tuko hapa Tanga katika viwanja hivi vya Popotilali Sekondari ili kuweza kuwaelezea majukumu yetu kama ADEM na shughuli zetu ambazo tunazifanya. Sisi ni wakala wa maendeleo ya uongozi na usimamizi wa elimu. Tunatoa mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi. Mafunzo ya muda mrefu ni kwa muda wa miaka 2 ambao tunatoa stashahada ya uongozi na usimamizi wa elimu, pia stashahada ya udhibiti ubora wa shule. Tunatoa pia kwa muda wa mwaka mmoja uongozi na usimamizi wa elimu kwa ngazi ya certificate. Tunapatikana Bagamoyo, tunapatikana Mwanza, tuna campus Rock City Mall, pia tunapatikana Mbeya, Iwambi. Tuko hapa pia kuwaeleza kwamba tunadahili hapa kwa wote ambao wanahitaji kujiunga na chuo chetu. Walengwa wetu wakubwa sana ni walimu. Walimu ambao wana cheti cha ualimu basi wanaruhusiwa kuja kusoma katika chuo chetu, na angalau awe na kigezo cha ufaulu usiopungua alama 4 za ufaulu kwenye cheti cha form 4. Pia tunatoa mafunzo ya uongozi na usimamizi wa elimu katika ngazi ya diploma. Kwa hiyo tunawakaribisha wote waje hapa kwenye banda letu Tanga, na walimu wote, dirisha lipo wazi la kujisajili kwa ajili ya mafunzo ya September intake. Kwa hiyo tunawakaribisha ili waweze kuja kufanya udahili katika banda letu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Informative TV, bila shaka umeweza kufahamu nini ambacho ADEM kimekuletea katika maonesho haya. Kama wewe ni mwalimu, fursa ni hiyo, njoo ili uweze kujiunga katika intake ya mwezi Septemba na kuweza kuwa miongoni mwa wale ambao Tanzania inakutegemea zaidi. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai, endelea kuiangalia Informative TV kwa taarifa zaidi za elimu, afya na mazingira.
Informative TV, we believe in knowledge.